Platform Show. Platform Show.
Naam, wapenzi watazamaji wa Platform Show, kama kawaida bana, sisi kwenye matukio tofauti tofauti watu kosi bana, tuko kwenye sherehe ya DJ Fanny, harusi kabisa. Dada yetu anaolewa, ametuacha kabisa. Moja kati ya watangazaji nguli sana hapa nchini Burundi. Pia miongoni mwa watu ambao wameweza kuhudhuria siku ya leo ni watu maarufu, watu wengi sana, watangazaji, waigizaji, watu wa muziki, watu wamehudhuria hapa. Tunaye mmoja kati ya watangazaji pia mnao mahiri katika sekta ya Kiswahili hapa nchini Burundi. Kwanza habari zako bana?
Habari nzuri.
Muda mrefu sana.
Kitambo kabisa.
Uko vizuri?
Yaani niko fiti kabisa.
Bana, niambia kwanza harusi ya siku ya leo ya DJ Fanny umeionaje kwanza?
Mimi naweza nikasema harusi ya DJ Fanny, si unaona gisi ukumbi umependeza, watu wamependeza, naiona iko vizuri sana. Yes.
Uingiaji wake, maana tumeona baadhi ya watu wengi wamefurahi. Sijui hata miongoni kama na wewe pia ni miongoni mwa watu ambao wamefurahi.
Mimi nitakosaje kufurahi kwa sababu mimi na DJ Fanny ni mtu wangu wa karibu sana, mkono wangu wa kulia kwenye kazi moja. Lazima nifurahi na ninafurahi zaidi, si kiunafiki. Nafurahi kutoka moyoni. Yes.
Na kipindi ambacho DJ Fanny anakuambia swala hili la kuolewa, hivi wewe ulilichukuliaje? Kwa sababu miongoni mwa watu maarufu ni mara chache sana kuweza kuolewa. Wewe kwa upande wako wewe ulilichukuliaje?
Kwa kweli turu ya kwanza DJ Fanny ananiambia, Yvette, ndugu yangu, mimi nataka kufunga pingu za maisha na Valente shemeji yako. Kwa kweli nimesema Mwenyezi Mungu hafanye hili jambo na vile vile alibarikia, yani nimelichukulia vizuri, maana sio leo mapenzi wamekuwa ya kudanganyana, wamekuwa na yale mapenzi real love, na vile vile real love, na Mungu akawasaidia, wanaitwa yani mke na mume. Yani nimefurahi sana na Mungu akatimiza ile ahadi wamekuwa nayo.
Bana, wewe ni miongoni mwa watu ambao umetuambia kama wewe ni mkono wa kuume au tuseme mkono wa pande zote mbili. Hebu tupe kwanza tudokeze kidogo hii sherehe kwa namna ambavyo tunaiona. Hivi gharama yake kweli inaweza kuwa imefika kiasi gani?
Kwa kweli mimi naweza nikasema katika gharama hii sherehe, maana mimi nimekuwa kwenye komite. Unaona gisi ukumbi huu gisi umependeza. Kwa Kifaransa wanakusema decoration ni 50 millions. Macho yangu mimi na DJ Fanny na shemeji yangu ndio anatoa zile hela 50 million na anampatia mwenye decoration amefanya hapa ni Mama La Costa Beach. Unajua Mama La Costa Beach ni mtu maarufu sana katika ukumbi wake wa La Costa Beach, wengi wanamfahamu. Ukumbi ni yani hii decoration ni ya 50 million. Halafu kuja kufanya maandalizi hapa patakuwa ya chakula nini, yani takriban zimeingia yani zaidi ya milioni 50, naweza kusema milioni 80. Yes.
Hizo ambazo huenda zimeweza kukaribia. Tunaona vitu vingi, kuna bendi ya live hapa, chakula muda si mrefu kitakuja kuwekwa hapa. Na hebu tuambie shemeji yako, hebu tuambie kuhusu kidogo. Unajua watu maarufu wao wanawaficha watu wao. Hebu tuambie kuhusu shemeji. Shemeji yukoje? Kwa wale ambao wamfahamu vipi? Kwa sababu sisi tunamfahamu kama mcheza mpira, lakini vile vingine ambavyo sisi hatuvijui ni vitu gani?
Kwa kweli mimi naweza nikasema shemeji yangu Valente ni mkarimu. Alafu ule ukarimu na ni mwaminifu na ana mapenzi kwa ndugu yangu DJ Fanny. Maana ana vitu vizuri, ana roho nzuri cha kwanza. Na cha pili ni mtu mkarimu. Na cha tatu mimi naweza nikasema Mungu awazidi kuwabarikia katika ndoa yao. Yes.
Na kwa kumalizia, familia hii tuiweke kwenye familia ya kitajiri, tuiweke kwenye familia ya size ya kati, au tuiweke kwenye familia ya kimaskini? Unaweka kwenye size gani?
Unaona, naweza nikasema familia ya kitajiri, maana shemeji yangu umeona hapo wavakansia wamekuja, na katika hii sherehe wavakansia ni wengi wamekuja, wametoka USA, Canada, Europe, wote wamekuja hapa katika hii sherehe. Ndio maana nakwambia sherehe ni ya kitajiri, maana pamekuja watu maarufu katika hapo. Umeona bendi ya Dejimo wako hapa na wengine kibao ambapo wamejaa hapa, watu maarufu sana, watu wamepoa, wamependeza, wametokelezea kama vile unaona mimi nimependeza tokelezea vile.
Naona mama, naona mashallah, naona mambo sio mabaya.
Yani ukitazama kwenye ukumbi mambo ni mazuri sana. Wewe mwenyewe mfano mtangazaji umeona mazuri, kitu kizuri Wewe mwenyewe unakipatia sifa yake. Yes.
Bana, kwa kumalizia, hebu tupe neno la mwisho la unatuacha na nini saa hizi hapo? Unatuachaje sasa? Kama kuna lolote la kumalizia, hebu tupe.
Kama mimi mtangazaji wa naweza kusema Swahili Voice, niko kwenye reporter wa Swahili Voice na vile vile mtangazaji wa radio kituo cha radio Ejo Heza FM. Naweza nikasema niwaache na amani ya Mwenyezi Mungu itawale katika hii sherehe na Mwenyezi Mungu ailinde na aitie mkono wake wa baraka. Yes.
Bana, sisi tunakushukuru sana kwa muda wako.
Asante pia na mimi nishukuru sana waarifu wote wamekuja hapa katika sherehe hii na kusherekea ndugu yetu hapa katika siku ya leo na katika wanakwambia reception. Kwa sisi tunazoea reception vile wamependeza nini, na waendelee na ule upendo ambapo wakumuonesha DJ Fanny, maana DJ Fanny ni mtu wa watu, ni mtu wa watu, waendelee na upendo ule usibakilie hapa. Yes.
Bana, shukrani bana ndugu mtazamaji. Basi sisi hatuna la ziada.
Platform Show. Platform Show.